Na roho yake Bwana ikapate kutugusa na kuwa juu yetu leo maradufu tunapolisikia neno lake hili. Amen. Kwa akili zetu hatuwezi peke yetu, wala kwa mawazo yetu hayatoshi. Bwana wetu, uje kwetu leo, utuguse Mungu wetu, ukatuguse tena. Chini ya mbawa zako magotini, tumekuja kwako madhabahuni, sisi na watoto wetu tupo miguuni, ukatuguse tena. Utuguse, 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 utuguse tena. Utuguse, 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 utuguse tena. Gusa mama yule, gusa baba yule, gusa yatima yule, gusa dada yule, hey, gusa mhitaji yule, gusa mjane yule, utuguse tena. Gusa watu wako, gusa kanisa lako Bwana, gusa kwa roho yako, leo tutapona. Hey, gusa watoto wako, gusa wazee na vijana, utuguse tena. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari ule wa 3, lakini Elisha akamwambia Eliya, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Katika ule mstari wa 9, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoshwa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Ni maombi yangu leo, roho yake Bwana ikapate kutugusa na kuwa juu yetu leo maradufu tunapolisikia neno lake hili. Amen. Utuguse, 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 Gusa mahitaji yetu, gusa